Shirika la utangazaji la Kenya KBC linashirikiana na serikali na sekta ya kibinafsi kupanua mawimbi ya utangazaji kupitia mfumo wa kidijitali ili kurahisisha upatikanaji wa habari. Mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Agnes Kalekye amevitaka vituo vya utangazaji kukumbatia ubunifu na kuzingatia maadili kuhakikisha jamii zinajuzwa ipasavyo. Kalekye alisema hayo kwenye ufunguzi wa kongamano kuhusu utangazaji wa siku zijazo lililoandaliwa na wadau wa sekta ya utangazaji wa kidijitali humu nchini, ambalo limewaleta pamoja wataalamu kutoka tasnia ya utangazaji kujadili changamoto na suluhisho kwenye sekta ya utangazaji katika enzi ya kidijitali.
Kongamano la mwaka huu kuhusu sekta ya utangazaji limeandaliwa chini ya kauli mbiu vyombo thabiti na sawazishi vya utangazaji katika enzi ya sasa ya utangazaji kupitia mfumo wa kidijitali. Suala la miungano na ushirikiano pamoja na kuhakikisha matangazo na vipindi bora lilitajwa kuwa nguzo katika nyanja ya utangazaji.
If you have 2 hours of content, please generate the 2 hours content and put it on a platform. Don't start opening media house, because if you have a channel on Signet, you have to pay for it, whether you're doing 2 hours or 24 hours.
Vyombo vya habari pia vilihimizwa kushirikisha na kusawazisha matangazo na vipindi kuambatana na kanuni za utangazaji.
This approach not only serves our audience better but also strengthens our cultural heritage as a country.
We must be in a position to upskill our skills in a way that we are able to meet the global demand. We must have the right policies and legislative framework that will be able to support the operations of media industry.
Shirika la KBC lilitaja uhaba wa fedha na ubunifu katika enzi ya kidijitali kwa changamoto katika kutimiza wajibu wake kama kituo cha utangazaji cha umma.
Operating on a tight budget can limit innovation, but we are actively exploring partnership and innovating funding models to support our programming. Additionally, we are committed to continuously training our staff with the skills to keep pace with the rapid technological changes.
Hata hivyo, Kalekye alisema kuwa licha ya changamoto hizo, shirika la KBC limejitolea kutimiza maono yake ya kuwa kituo cha kuigwa katika utangazaji wa kidijitali kwa kuzingatia ubunifu na ushirikishwaji, huku kikikumbatia teknolojia mpya kama vile akili mnemba kuimarisha utangazaji wake. Yusuf Faro, Darubini.